Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana stori kubwa ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni na kwa wale ambao wenzangu na mimi ambao tunakesha popo, Hamna kulala, nadhani kwa ni tuliweza kuwapatia wana Together, tukwambia bwana, kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Diva the Boss jana rasmi aliweza kujiunga na Wasafi Radio.
Hamna kulala. Okay. Okay.
Manake alijiunga na Wasafi Group, au sio?
Familia ya Wasafi.
Na of course mimi nilikuwa naziona hizi dalili kwa asilimia kubwa sana kwamba huyu mwanamke lazima tu atachukuliwa pale kwa sababu kutokana na nguvu ambayo alikuwa anaitumia kwenye mtandao wake wa Instagram kumsifu, kumpamba sifa na kumpigania kwa wale ambao wanamtukana Diamond Platnumz.
Yeah. Alikuwa anatumia, of course. Okay. Yeah. Kwa akawa mpambanaji wa Diamond.
Mpambanaji wa Diamond. Alafu Diamond watu kama hao, watu wenye platform kubwa, alafu wanakuwa mashabiki zake waga hawaachi wakapotea.
Kabisa, inabidi aishi nao.
Lazima akusogeze, yeah, lazima akusogeze karibu, lazima akuweke karibu, ili kile kidogo ambacho anakipata basi muweze kugawana, kwa sababu mnasapotiana kuweza kufika mbali zaidi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unakuta hata labda pesa ambayo anaingiza anafikiria kwamba hapa pia kuna mchango wa mtu fulani ambaye waga anatumia nguvu yake kule kuni platform yake kuni promote.
Okay. Platform yake.
Kwa hiyo huenda kuna asilimia zake kwenye hii pesa ambayo nimeipata leo.
Yeah, sure.
Na niliona wana Together wengi kweli kweli waliweza kudondosha komenti zao, wengine wanasema kwamba da, na mimi ngoja nianze kumsifia Diamond, huenda naweza kapata baskeli.
Chochote.
Wengine wanasema labda na mimi ngoja nianze kumsifia Diamond, labda nitapata kitu, labda hata nitakuwa hata msafishaji wa mle Wasafi Media, unajua zile.
Da. Yeah. Hata kwake pale unajua, yani asibi issue inaenda kuaminika hivyo kwa sababu unajua kila anayemsifia Diamond anapata kitu fulani.
Yeah, yeah.
Unaona, tunaona tumeona kina Isaza wameweza kupewa mpaka ndinga, tumeona Baba Levo tu. Yaani unajua mtu yote ambaye anamsifia Diamond sasa hivi anataka yani kikubwa zaidi na yani kikubwa ndinga nini.
Alafu apewi kitu kidogo. Diva the Boss anakuambia kwamba jana amepewa yani baada ya kwenda kusaini contract akasema akaweka mavitu mengi mengi ili mradi tu Diamond aseme siwezi, lakini Diamond akawa anakubali kila kitu.
Diamond ashindwe. Okay.
Akasema nataka gari, akasema ipo.
Ipo sijali.
Akasema kwamba mimi nataka unilipe mshahara huu. Akasema ule mshahara ambao niliutaja nilizidisha mara tatu na ule mshahara ambao nilikuwa nalipa mwanzo Clouds.
Ambaye alikuwa analipwa kule Clouds.
Lakini Diamond akasema ipo.
Okay.
Akashangaa akasema what?
Like serious?
Lakini mwisho wa siku ndo contract iko hivyo. Mshahara ambao anakula Diva the Boss, kama kule alikuwa analipwa 1 million, manake 3 million na gari juu.
Kwa maana milioni 3. Kama ilikuwa laki tano, maana milioni moja laki tano.
Kama alikuwa analipwa laki tano, milioni moja na nusu. Unaona?
Diamond yuko vizuri sana.
Diamond bwana, baada ya kufanya hivyo akaona pia aje posti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba welcome to Wasafi Media family, Diva the Boss. Kwa mara ya kwanza bwana amemtaji bwana. Siku nyingi watu walikuwa wanamcheka Diva, wanamwambia kwamba oh, ulikuwa unajipendekeza tu, hata kufanyia chochote, sijui hata kufanyia nini, hata kucomment haji.
Nyingi sana. Unajipendekeza. Okay. Okay.
Mtu unampambania, unamsemea, lakini hata haji kusema hata Diva asante, tuko pamoja.
Asante bana, tuko pamoja, yuko kimya.
Akasema pale pale kwenye tuzo za BET ambako waliposti wanawake karibia wote na wanaume pia, wale mastaa.
Yeah, damu. Yeah. Yeah.
Diva the Boss pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliposti, lakini mara nyingi nyingi, lakini wale wengine wote walienda kujibiwa, asante sana sister, tuko pamoja dada, tuko pamoja bro, sijui nini, lakini kwa Diva hakuja.
Mara nyingi nyingi zaidi. Diamond alikuwa anaenda kwa jibu. Yeah.
Kumbe alikuwa anapoteza maboya kwamba tayari kumbe kuna process, kuna harakati chini kwa chini ilikuwa inaendelea.
Kwa maana ambayo inaendelea. Unajua Diva huyu hata kwenda kuongeza ile speed ya kutamshabikia mpaka kufa, huenda kama ashapigiwa simu, ashaambiwa kwamba ise bana iko 1 2 3 nataka tufanye kina hiki.
Hamna, alikuwa hajasema, yani yeye anasema kwamba yani hivyo vitu vyote, kipindi anasema mimi nitamshabikia mpaka kufa, kulikuwa hamna chochote kinachoendelea.
Sawa sawa.
Yeye alikuwa anataka awe mfanyakazi huru mwenye kujilipa mwenyewe.
Okay.
Hadi kipindi ambapo Diva the Boss anapata kesi, kulikuwa hamna chochote ambacho kinaendelea.
Yeah.
Lakini anasema kwamba pale ambapo alienda kufutiwa ile kesi yake na Diamond aliweza kushukuru Diva the Boss kwamba asante sana Diamond, umetufutia kesi nini, lakini baadaye akaja akafuta.
Yeah. Yeah. Sure. Okay.
Akasema kwamba pale Baada ya kwenda Diamond kufutiwa ile kesi ya kufuta ile kesi ya Diva na Harmonize na kina Rayvanny na Baba Levo, hapo hapo ndo akamwambia kwamba nakutaka bwana tufanye kazi.
Futa kesi zote za na Harmonize kina Rayvanny, Juma Lokole. Okay.
Unaona bwana, nakutaka tufanye kazi na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo Diva the Boss bwana hongera, na atakuwa pale Wasafi kipindi kinaitwa Malavidavi.
Davi, okay.
Bwana Malavidavi.
Kule Clouds akwaga na ala za roho.
Kule kwa ni ala za roho.
Kwa maana yake si afu kwa amebadilisha kwa ni Maravidavi.
Malavidavi. 4 mpaka saa 6, muda ni ule ule.
Kama kawaida yake, kama kawaida yake saa 4 mpaka saa 6 na Clouds pia kwa hivyo hivyo sana.
Ile huyo mdadi inavyoonekana ni kwamba tayari kama yani ile homoni ya usingizi ameshaikata.
Shatoka.
Unajua hata baada ya kuacha kazi alianzisha ile IG radio yake ambayo alikuwa mpaka saa 8 anaongea giza.
Yeah. Yeah, akawa na podcast zake. Usiku anaongea. Yeye manake anacho maintain ni niona pale anaandika kwamba acha ni analala na yani masaa 8 ambayo anashauriwa kidaktari kwamba utakula masaa 8.
Anapenda.
Kwa hiyo anachokifanya akishatoka kwenye shughuli zake analala hata kama hadi mwisho hata saa 4 asubuhi au saa 5 ndo anaamka kwamba nimelala masaa 8 tayari anaamka. Kwa hiyo yani kwamba anazingatia masaa 8 kwamba yeye mwenyewe atajua kama akicheki hivi bado saa 2 anaendelea kuchapa.
Anajuaje amefika?
Akishtuka hivyo yeye anasema kwamba hivi ngoja ni kuna siku moja alipost kwamba hivi ngoja nilale sasa kama vile saa 9 hivi ngoja nilale hapo nilale nifukuzie masaa yangu 8 ya kulala. Kwa hata kama akitoka saa 6 kwenye kipindi afu akaja akalala saa 2 akiamka fresh sio mbaya.
Kwa hiyo kidaktari ni masaa 8.
Masaa 8 utakiwa ulale.
Ukipeleza unakuwa taila taila.
Maana yake unazidi kila siku unazidi unajikuta
Kaka mimi aga nachelewa sana kulala au ndio maana akili yangu hata ina
baadaye unakuja kuonekana utakuja tu kimbie tu. Yaani unashangaa tu unakimbia unavua shati mbele za watu.
Na huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hawa watu hawana jambo dogo. Kwa sababu kwamba ni hatari mno. Kwa sababu kwamba Diva ndo watajuaje jamani? Kwa sababu kwamba wapumbavu kabisa nyie. Yaani tulikuwa tunasubiria kitu cha maana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sijawahi kutukana ila kwa hii attention ya Wasafi kutuaminisha sisi, lakini ametukana hapa matusi. Anasema lazima nitukane, alafu akatukana sasa matusi, au sio?
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba brother, kwa hiyo nimekosa kula jamani, eti kwa hiyo nime huyu hapa inavyoonekana ni kwamba ameandika ovyo ovyo, lakini yani ameandika matusi.
Aliacha kula kwa sababu ya kusikiliza kipindi hicho.
Anasema kwamba yani aliacha kulala na mpenzi wake kwa sababu
Okay, kwa sababu Wasafi walikuwa washasema kwamba saa 3:30.
anasema kwamba sisi tulikuwa tunadhania unatoa nyimbo mpya, kumbe unafanya vitu vya kipuzi. Bottom mind.
Watu waja kitu kikubwa sana hicho, sio
Au ya mwingine sasa kwamba kumbe huyu mlikuwa mnatufanya mpaka tumekopa mabando, kumbe ndo hii.
watu wakajua ni ngoma, labda Monde anachia kitu kipya.
Watu wamechukizwa.
Watu hawajapenda.
Bwana, hayo ni maoni baadhi ya watu. Kuna wengine ambao hawajapenda kutokana na attention ambayo walikuwa wamewekewa.
Yeah. Okay.
Lakini ni kitu kikubwa Diva the Boss kuwepo pale Wasafi kuendeleza kipindi chake cha Malavidavi.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.